Ladies and gentlemen, kama kawaida, hii ni ile segment ambayo hukufurahisha na mimi DJ 1254 aka the one and the only one. Kama kawaida, there is no another one like DJ 1 in the 254. Maze, leo kwa hii segment Kwa Ground nimetembea hapa Ungwaro aka 46, au sio? Tembea na mimi manze, tupate tusikie kitu watu wanasema kuhusu hizi maswali zangu. Unajua 5 meals, unaweza nitajia 5 meals. Tembea na mimi manze, kuna watu najua wanataja kuna ugali, kuna sukuma, sijui kuna nini, lakini tembea na mimi upate kujua manze wase wanasemaje kwa hizi streets, au sio? Kama kawaida, huku furahisha. Ni aje baba?
Ah, niko poa.
Uko fiti?
Poa.
So kwa majina unaitwa nani man?
Majina naitwa Victor Kalembe.
Aha.
Area zangu Ungwaro.
So Kalembe, mtu akifanya kitu mara ya kwanza inakuwa amefanya once kwa English, sio? Mara ya pili amefanya twice,
Si ndio? Think.
Mara ya tatu amefanya thrice, si ndio?
Eh.
Mara ya nne four. Amefanya four.
Eh.
Mara ya tano
Five.
Ni aje? Poa. Kwa majina unaitwa nani man?
Mimi naitwa Pastor William Muli.
Pastor.
Yes.
Pastor who?
William Muli.
Pastor William Muli.
Yes.
Mazee leo nimepatana kwa streets, nimepatana na Pasi. So kama hujaokoka mazee, Pasi leo anatuhubiria, si ndio? So Pasi, mimi nataka kujua mtu akifanya makosa for the first time inakuwa once kwa Kiswahili, amefanya kitu once. Akifanya mara ya pili ni twice. Akifanya mara ya tatu ni thrice. Mara ya nne ni
Mara nne itakuwa Si thrice.
twice. Twice.
Contract.
Si twice.
Ah, si voice.
Mara ya tano
Itakuwa hiyo ni ngumu.
Pasi, hakuna kitu ngumu chini ya jua, watu mwenyewe wanajua.
Ni kweli, lakini hiyo mambo ya mimi najua kama ni makosa, as in the more inainkaa ndio the more anaweza kuweza kusamehewa pia. Ukisema sasa niweze kusema once, twice, thrice, quadrant, hiyo ingine ni inanikanganya kidogo.
Kuna mwingine ameniambia ati ya mara nne ni twice, ya tano ni thrice.
Ah, hiyo ni uongo.
Amenienjoy.
Amekuenjoy.
Ni aje mazee?
Poa.
Uko fiti?
Niko fit.
Zee unaitwa nani mazee? Kwa majina zako kamili.
Delvis Wanja.
Ati?
Delvis Wanja.
Eh, Davis mazee, unakaa unataka kuhepa? Usihepe mazee. So mi Delvis ndio? So Delvis, msee akifanya kitu mara ya kwanza inakuwa ni once, ndio?
Eh, inakuwaga once.
Amefanya once. Akifanya kitu mara ya pili amefanya ya tatu, ya nne,
Twice. Thrice. Frost.
Fourth, Fourth, ya tano,
Fourth. Eh, fifth.
Fifth. Ah, wazi Delvis. Niaje mazee?
Poa sana bro.
Uko fiti?
Kabisa.
Hata mimi niko fiti mazee. Mimi ndo J1254, naitwa nani bro?
Naitwa Dogo Small.
Eh?
Naitwa Dogo Small.
Dogo Small.
Ah, si ndio, Dogo Small.
Eh, hizo kijana mdogo
Small, Dogo Small.
Eh, kabisa mazee. So Dogo. Kitu mtu akifanya kitu once inakuwa akifanya kitu mara moja inakuwa amefanya once. Ndio?
Si ndio kabisa? Kwani
Akifanya mara ya pili ni twice, amefanya ni twice, ndio?
Hakuna mara mbili. Mara ya kwanza ni ya kwanza na imeenda. Sasa nikikuua nitakuua mara nyingine.
Basi Hapa si ndio? Sasa nasema ni ukishaua mtu mara ya kwanza, si ndio?
Eh, utaua tena.
So umeua once.
Umeua.
Ukienda kuenda kuua mwingine tena utaua twice.
Aje.
Sasa kama umecommit mara ya pili, sio ni twice.
Ah, makusu.
Naongea kuhusu hiyo twice. Si ndio?
Siwezi ni muuaji basi.
Wewe ndio tunasema. Eh, mara ya tatu ni thrice, mara ya nne
Mara ya nne.
Quad. Quad.
Eh,
Mara ya tano.
Mara ya tano. Fifth. Kwani mimi najua mara nne ni kuwa dama.
Mara ya tano ni fifth. Kwani iko nini mazee? Sema aje bro?
Poa sana.
Eh, so umetulia ni aje mazee? Umetulia ni asubuhi ni saa 6. Hujadishi ama?
Hapana, hiyo ni huku bana kumegava.
Jua imewaka man.
Bana na wastiri ya wakamu.
Eh, naona uko busy mbaya.
Bana, tunang'ang'ana tu.
Unajua busy lazima man, niko Nairobi.
Eh, lazima unasaka.
Eh, mazee, so mimi naitwa DJ1 manze, DJ 1254, unaitwa nani bro?
Naitwa John.
John.
Eh.
So John manze, mtu akifanya kitu mara ya kwanza, si ndio?
Amefanya once. Akifanya mara ya pili kwa English amefanya twice. Akifanya mara ya tatu si ni?
Thrice.
So mara ya nne ni?
Eh.
Ukifikiria mara ya nne ni?
Ikipita hapo inaitangwa several. Several times.
Several times.
Eh.
Sasa kuna msee ameniambia amefanya fourth.
Mm.
Eh. Kuna msee ameniambia amefanya fourth, si ndio?
Inaweza kuwa.
Eh, fourth. But mimi nafikiria ni twice. Si ni twice? Mimi nafikiria ni twice kwa sababu once, twice, thrice, twice,
Na five,
thrice.
Six.
Ala, si? Lakini fourth ni umeniambia ni? Mara nne ni?
Ni kitu kama several.
Several.
Ama a couple of times.
So Delvis, mimi nataka kujua Kenya iko planet gani manze?
Kenya iko planet Earth.
Kenya iko planet Earth. Wazi wazi, sasa nataka kujua Kenya iko planet gani bro? Kenya iko planet gani?
Planet Earth.
Earth.
Ah.
Kwa sure?
Ah.
Buda, Kenya iko planet Earth.
Kenya si iko planet Earth.
President of Africa ni nani bro?
Africa ina president. Angekuwa ingekuwa Gaddafi.
Hiyo Gaddafi.
Ah.
Ule wa Libya ule.
Eh.
Kenya iko planet gani?
Kwa Saudi Arabia? Hata sijui. Hiyo swali ni ngumu.
Wewe ukifikiria tu inaweza kuwa planet gani?
Hiyo swali sita guess. Hiyo swali sijui.
Ukifikiria tu
Hiyo swali sijui.
Ati ni ngumu.
Hiyo swali ni ngumu.
Mwezi hutokea wapi?
Mwezi hutokea west.
Mwezi hutokea west. Uko sure? That is,
Mwezi
hutokea west, si ndio?
Mwezi bana mimi sijui sasa. Mwezi iko tu mwezi.
Jua hutokea east. Ina set ikifika jioni ina set west. So mwezi hutokea wapi? North, south.
To north, south.
Sinauliza bro.
Sasa wewe unaniuliza swali ambayo jua inatokea east.
Na mwezi?
Kwa nini unanidanganya? Jua inatokea east.
Jua si ina rise from the east.
Aje sasa?
Au jua ina rise from wapi?
Si west ama
Wazi, eh. Alafu sasa mwezi.
Si same same, si west bado.
Oh, so mwezi ina rise from west, alafu ina set wapi?
Sina set east.
Ikifika asubuhi inafika east.
Tegemea tena na wanasemaga North Pole, South Pole.
Buda, ulisoma social studies mbaya sana. Kuna msee ameniambia jua hutokea west. So alafu ina set kwa east. So mwezi hutokea wapi bro?
Center.
Mwezi hutokea center.
Eh.
Alafu ina set wapi?
South Pole.
Eh?
South Pole.
Ina set South Pole.
Inaisha na giza.
Okay.
Sasa ni kama ulize giza ya set gani?
So giza inatokea side gani by the way?
Haitokea hii.
Eh.
Inajileta tu hivyo.
So pia mwezi inatoka tu katikati.
Inatokea tu katikati.
Wazee hapa ningojea mwezi leo wallahi. So niulize mazee, litmus paper ni ile karatasi ya kupima chipo.
Kizungu mingi.
Hapana, unajua litmus paper, acha nikuexplainie. Litmus paper ni ile ni karatasi. Ni vitu inaitwa litmus, but ni karatasi. So inaitwa litmus paper. So wewe ukifikiria ni ile ya kufunga chipo ama ni ile ya kufunga nini? Mandazi bro.
Hiyo ni ya kukava vitabu.
Ya kukava vitabu. Wewe ni ule jamaa mazee, wewe ni ule msee sana. So mazee, Delmes, nataka kujua litmus paper ni gani hiyo? Ama ni ile ya kufunga chipo?
Litmus paper si ya kufunga chipo. Litmus paper ni ya kutest the pH.
pH ni nini mazee? Unajua kuna mtu hajui pH huko home.
pH value. Siwezi explain but mimi najua ni ya kutest pH.
So basi nataka uninemie 5 body parts za human brain.
Uliza tena.
Nataka uninemie five body parts za human brain.
Hiyo inachanganya kidogo.
Basi hakuna kitu kigumu chini ya jua.
But for now nikisema niweze kunini hiyo itanipatia muda, I have to be able to catch ndio niweze kuweza kukumbuka hiyo vitu vyote.